Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, naomba unirehemu, nisamehe dhambi. Nimekuwa nikifanya dhambi na ninarudi kwenda kanisani kwako. Jambo hili ni chukizo mbele zako, na umetangaza hukumu. Naomba uniondolee hukumu hii, nipe nafasi ya mwisho, niondoe kwenye hukumu hii, Bwana, uniunganishe na wenye haki, uniunganishe na watakatifu wako, ili uniponye. Sitarudi dhambini tena. Ninakukataa shetani na kila tabia uliyoipanda ndani yangu. Nisamehe Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako. Kutoka sasa niandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu na makosa yangu, kwa jina la Yesu. Hoja nikuombee rehema. Baba, umesema kila alisikiaye neno langu na kulifanyia kazi, utarudisha macho yako kumtazama mtu huyo na kumrehemu. Nimesimama mbele ya watu wako, wamesikia, nami naomba warehemu hawa ambao wamekusikia na hao wanaonifuata kwa mtandao, warehemu. Warehemu Mungu, maana wengi hawajajua utendaji wa adui anavyofanya kazi. Maana wewe Mungu ni roho na shetani ni roho. Ninakusihi Mungu, ondoa kawaida ndani yao, wawe kielelezo. Mauti iondoke kwao waliokubali kuziungama dhambi zao, lakini wale waliokatili, hukumu yako iendelee na hakuna atakaye kupinga. Na watakasa watoto wako na kuombea rehema, na uwape amani, wasihukumiwe tena, katika jina la Yesu. Na mkono wako kawe juu yao ukiwalinda Bwana, wasirudi tena kwenye uganga hali wanakwenda kanisani, wasirudi tena kufanya dhambi hali wanaenda kanisani. Roho za mauti zisipate nafasi juu yao. Asante kwa kunisikia, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amina. Naomba urudi taratibu kwenye nafasi yako. Rudi taratibu tu kwenye nafasi yako. Kutoka sasa, wewe ambaye umefanya sala hii, usijihukumu tena, na njia zako kuanzia sasa ziwe salama. Na kama unaenda kanisa na unajua kanisa lako liko sawa, nenda ukanyenyekee chini hao watumishi. Lakini kama ndio umeokoka na ulikuwa uendage mahali, nimekukaribisha kwenye tawi hili ambalo mimi naliongoza nikisaidiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses.